Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Septemba 6, 2019 tunaendelea kupeana update zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea all over the world. Mimi ni Mr. Update yako anafahamika kama Danzo. Kutokana na kile ambacho bado kinaendelea Afrika kwa baadhi ya nchi na ambacho kilitokea South Africa, watu kuua raia ambao sio wa South Africa, wa Nigeria wakarudia hicho, wakaanza kuwaua wa South Africa ambao wanaishi Nigeria, Zambia ikaendelea hivyo hivyo. I guess nimekuwa nikikupa story zaidi, na kama haujakutana nayo pita now time kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Wasanii baadhi wakapiga chini baadhi ya show, Fid Q, Tiwa Savage, mtu kama Burna Boy akasema hataenda tena South Africa. Umeona bwana, kwa kule vitu kibao vilitokea. Hiki hapa ni kitu kingine ambacho kimetokea na kimefanywa na msanii kutokea Bongo Tanzania, Madee Ali. Madee Ali amepiga marufuku media kucheza ngoma zake zote ambazo amezishutia au amezifanya akiwa South Africa, na ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ikiwa inaonyesha ikiwa inatokea kwenye screenshot ya moja kati ya ngoma yake ikiwa imepigwa bonge moja la X na kusindikizia na caption inayosomeka: mambo vipi, naitwa Madee Ali. Leo Septemba 6, 2019, kwa hiari yangu nimeamua kuzuia kuchezwa kwa nyimbo zangu ambazo nimefanya kwenye ardhi ya South Africa, especially Vuvula, na nyingine zisipigwe kwenye kituo chochote cha habari, na zaidi ikiwa ni TV, kwa sababu TV ndio inaonyesha mandhari ya nchi tajwa ambayo ni SA. Binafsi nimechukua hatua kwanza kwa kuufuta hata kwenye YouTube channel yangu ambako ulikuwa unapatikana. Binafsi wakati natoka Manzese kwenda kushoot SA, plani ilikuwa ni kutangaza vivutio vya Afrika kwa ujumla, kwa kuwa imani inaniambia sisi wa Afrika ni wamoja. Nimefikia hatua hii kwa sababu kuu mbili. Moja, kile kinachoendelea kwa sasa kila mtu anajua namna South Africa wanachowafanyia Waafrika wenzetu. Mbili, kumuenzi mzee wetu Mugabe ambaye wengi humu tunajua historia yake ya kumpambania mtu mweusi kwenye mabano Mwafrika, na miongoni mwa watu waliokuwa wakipinga utawala mweupe alikuwa anapigana kuhakikisha Waafrika tunajikomboa. Sitakuwa sawa kuendelea kuitazama SA kupitia mziki wangu. Zima Kwaito, RIP Robi. So haya hapo ndo maamuzi ya Madee Ali kutokana na kile ambacho kinaendelea now time kwenye baadhi ya nchi za Afrika ambacho kimesababishwa na wa South Africa kuwapiga raia ambao sio wa South Africa na kutaka kuwaondoke nchini kwao. Point ya msingi, mimi nitaendelea kukudondoshea story mob. Unachotakiwa kufanya ni kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook SamMisago, Twitter.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.